Kama sio wamama. Imagine hawa DJ hawangekuwa wananunua Range Rover. Aseme haki ya guy, mimi sijawahi. Naambia, pause, tulia tulia. Kiherehere kwanza shukisha. Umeangalia kwa mitandao, social media? Kuna ka video kana trend na nikiangalia vizuri noma noma noma. Naona huyo ni wewe. Ingia WhatsApp. DJ Dibul mahali imefika unaanza kuokota tax kwa club. Nani alikupatia hiyo ruhusa? Wewe uko na akili wewe ama ni? Nini mbaya? Look at him. Unapeleka Baba Shiko, yani unampeleka pesa yako safi nyumbani. Ha? Kazi ni ku DJ ku DJ, alafu gidhaa ikifika badala ya mseme one time, wewe unaitisha sadaka. Are you sure tutaendelea kwa hiyo njia jamani? Na Dorea Chege ako mahali tu ametulia. For a lady to give you more than 4,000 in a single night. Na isikuwe alikuwa amelewa. DJ Dibul sijui ni hii ngumu hapo kwake kushika. Hajui hata kusoma sign language. Huyu lazima akuwe ako na Kiebrania. From Zakayo to DJ Dibul. Okota tax. Nowadays mukienda klabu, tahadhari, tafadhali, tafadhali usibebe pesa excess. Because utakuta umepatia DJ Dibul pesa yako yote. Anacheza mziki pale, anacheza akiona yeye watu wamelewa. Watu wamelewa ya kutosha. Anatoa kofia. Hallelujah, my guys. Nikaa alikuwa anawahubiria. Anaekelea toeni za sadaka haraka fasta. Ha? Na pia atalipwa na klabu. Ha? Sasa hata kuharibu mambo zaidi. Unaona after sadaka akianza kuweka ile ya one time, one time, one. Hey! Hakuna DJ wa mlima anaingiza pesa venye huyu jamaa anaingiza pesa gade. Jia wa mama. Hey, jamani. Sasa utamuona hata yeye atanunua gari mpya. Ma DJ wakipata kapesa kidogo wanaendeanga Range Rover. I don't know why. Pesa ya wamama. So wale watu wanasemanga na hiyo gari imenunuliwa na wamama. Asikatai sasa. Hivi venye DJ Dibul anacheza hivi muziki, anapatiwa hela zake kadhaa, alafu on top of that ashawekelewa do nyingi, because mi nilikuwa nadhani huyo dem kuna place itafika aache kutoa pesa, but in fact alikuwa anaendelea kutoa thou after thou. Ni kaa zake zilikuwa zimeshika. Yaani wala inafikanga masaa ingine unasema kai, nilipatiana za rent sina hata. Unaanza kusema serikali, serikali saidia. Inakusaidia aje na ulikuwa umelewa ukachukua wallet ya bwanako ukaingia nayo club ukaanza kutip wanaume wengine because pombe imekuonyesha this is the handsome guy. Alafu saa kesho utasema even that particular guy is not handsome, ama utakuwa wale watakuwa kwa inbox ati woye nirudishie, ilikuwa ya rent na ulikuwa unazitoa hivi, zilikuwa za rent. I'm very sure huyo demu atakuja aone hiyo video leo mchana ajiulize, niko na kichwa mzuri, kiongo giki giakwa ni kiega, because of that particular stupidity. Unabeba wallet ikiwa na pesa ya mzee, ama na wewe uanze kulimwa mangumi, Mwanze vita ya hapa kule kung'oana transformer. You know that's crazy. Unaanza kutoa pesa hivi tu. DJ ati juu amecheza ngoma moja one time. Ai, kwani DJ mnakula rahisi hii mtaa aje? Ah, ni wamama wamewa sustain kabisa. Kama sio wamama. Imagine hawa DJ hawangekuwa wananunua Range Rover na Land Rovers. Hawangekuwa, imagine hawawezi, watatoa wapi pesa? Okay, this is the newest hustle in town. Ndio maana Dorea Chege, Dore ya Chege anakula tu rahisi hii town. Mkuu sasa Baba Shiko akienda huko nje acheze mziki 1 2 3, alafu aweke ile ya two term. Dibul anaanza kutipiwa oka haha.
Hapa. Ndio maana Dorea utaishi kusema, bwanangu ana cheat, ana cheat. Ana cheat akitafutia watoto wenu do. So unakuja kutuambia nini? What are you saying? Because kama anatipiwa huko pesa mzuri na hiyo ndio inawafidisha, mbona ucomplain? Ah, ndio maana hata huku break up wakati uliambiwa enyewe kana cheat. Kama kana cheat, kana cheat. Eh? Unataka kuniambia kuna mama fulani atatoa hiyo dhao yake 10 ama kifao because alikuwa anachomoa hivi noti jaruja, akili ya ikimwambia zime nice, zime nice, zime nice, anachomoa anaangusha tu pale kwa table. Ha? Alafu after hapo wakaanza kuzungushwa huko, tucheze mugithi kwanza, kashike katambe. Madamu asubuhi alikuwa anaangalia wallet, anajiuliza jamani, wallet ya mzee wangu, hmm? Ama kwanza alipiga si mama Jawakili, habari nzuri, jana nilikuacha Habanos na ulienda na wallet yangu. Wallet? Tunajua venye mademu wanga wanakana. Sasa akane kila kitu, aseme haki ya guy, mimi sijawahi. Naambia, pause, tulia tulia. Kiherehere kwanza, shukisha shukisha kiherehere. Umeangalia kwa mitandao social media, hmm? Kuna ka video kana trend na nikiangalia vizuri noma noma noma, naona huyo ni wewe. Ingia WhatsApp, anaanza kuwa zile za mene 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 karibu kabla hata aseme men are dogs, ana tap. Unajua siku hizi screen touch ni kufinya hapo, ina pop up hiyo video teke teke. Anza kusema oh my god, noyo ti Dibul, huo si Dibul na tulikuwa nacheza na yeye Mugithi. Kwa hivyo ni yeye nilipatia pesa yangu yote, pesa ya bwanangu. Madamu anakata simu, ukijaribu kumpigia tena Mama Njoki ashiki simu because anajua sasa kasha haribika, kila kitu ishaoza. Madamu ulichukua wallet ya bwanako ukaenda nayo eh? Akasema wacha nikimbie niangalie, kwani handbag iko na hiyo nini wallet. Anakimbia nakuta ID hapo inasema Jonathan Munuthu aka Baba Njoki. So anajua yake imeumana, yake ishaharibika because sasa atapeleka wapi, atasema nini, atakana aje? Because evidence iko kwa mtandao, hmm? Ndio nasikia iko kwa karatasi. Sasa hii haiko kwa karatasi, hii iko kwa mtandao. Hapana kana, hmm? Baba Njoki anaanza kuniambia oi, pesa yangu yote na mwisho wa mwezi ndio ilikuwa imefika. Kumbuka leo ni tarehe 1 as we are recording this particular episode. Anasema so August yote mimi sina pesa ya mafuta ya gari, sasa tatumia nini? Hmm? Anaangalia hivi anasema hata ya gasi ilikuwa hapo, anaambia utatumia ya stove mtu wangu. Machozi tiririka hivi juu ya kitu kidogo tu wangezuia. Dibul, tafadhali wacha kuitisha watu sadaka. Angalia venye utavunja mboma za watu, mboma zitavunjika ha? Akiangalia hivi hata haamini because ya venye itakuwa hey, crazy, hmm? DJ Dibul, if you listen to these particular people wakikwambia wache kuitisha sadaka, tunajua ni nini na tunasema. Because sasa wewe utaendelea kuitisha sadaka ukiendelea kuharibu maboma hapa kule hapa kule, itafikia place utaanza kusema hai hai haiwezi haiwezi. Ai, DJ Dibul, hey, please please please, kama ni wewe umeambia Anto After the Dark, see you. Hii ifikie Anto, ifikie Anto tafadhali.